Siku beacon zimewekwa, tulipigwa mabomu ya machozi. Yani ni kukimbia na watoto. Tulikaa zaidi ya wiki mbili watu hawalali ndani. Watu wanakuja wanachukuliwa, wanapelekwa. Hakuna chochote kilichofanyika. Mipaka iko nje, tunateswa na wanyama, tunanyanyasika kwa kiasi kikubwa kama vile sisi sio Watanzania. Kwa kweli inatuumiza sana. Tunaiomba serikali hii na tunajua kabisa rais wetu ni rais rafiki wa wananchi. Mipaka iko nje, tunateswa na wanyama, tunanyanyasika kwa kiasi kikubwa kama vile sisi sio Watanzania. Kwa kweli inatuumiza sana. Tunaiomba serikali hii na tunajua kabisa rais wetu ni rais rafiki wa wananchi. Tunaiamini sana serikali, kwa hiyo tunaomba kwa imani hiyo hiyo serikali ije itusaidie.
Asilimia kubwa mapato ya kwetu tulikuwa tunayapata katika ufugaji, hasa mifugo ikiwa ni ng'ombe, mbuzi pamoja na nyuki. Na hata ukiangalia mizinga mingi ya wananchi imebaki kule msituni ambako ndiko wamefungiwa. Ukilinganisha hata wakoloni waliokuwa huku ilikuwa ni wafugaji. Ndio maana kuna kitengo kinachoitwa Momella Farm ambacho kilikuwa kinashughulika na ufugaji wa nguruwe pamoja na kuku. Kinachonisikitisha ni utawala wa hifadhi za taifa kuchukua eneo la sehemu ya kitongoji cha kwetu bila mapatano na bila maridhiano.
Baada ya mipaka hii kupitishwa, kuna maneno ya uongo yanayozungumzwa, nitaka niyakanusha hayo. Kwamba moja, wanasema kwamba walikaa na wananchi wakakubaliana wakapitisha mipaka, jambo ambalo si kweli, kwa sababu kama walipatana na wananchi wasingetumia nguvu kubwa ya kuua mifugo na kupiga wananchi mabomu na kuwakamata na kwenda kuwaweka lock up na kuhakikisha kitongoji hiki cha Momella wananchi kwa miezi miwili hakuna anayetulia ndani, walikuwa wanalala kwenye pori. Sasa kwa hiyo, kwa maana hiyo basi hilo nakanusha, kwa sababu inawezekana ndilo linalozuia viongozi wengi wakija taarifa wanazozipokea wanapokea taarifa potofu kwamba hiyo mipaka tuliweka na wananchi tulikubaliana. Wanasema kwamba walitenga eneo la eka 358 wakawarudishia wananchi, jambo ambalo sio kweli. Nasema tu kwamba tunaiomba serikali yetu tukufu ya inaongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atusaidie ili jambo kulisukuma popote atakaposikia kwamba wananchi wa Momella nao ni Watanzania, wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa, wanahitaji kusomesha na wanahitaji maisha yao yaende mbele. Na amesema kila mwananchi afanye kazi na asiyefanya kazi Biblia inasema asile, na rais wetu anasema hilo. Kwa hiyo namuomba kabisa kwamba aingilie hili jambo kati, kwa sababu wamekuja watu wengi kama walivyosema, wameahidi lakini hawatekelezi.
Naongea na Regina Baltazari.
Ndio.
Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Constantine Kanyasu, tunakupigia moja kwa moja kutoka katika chumba cha habari, na tunachohitaji kukifahamu ni kuhusiana na wapi mlipofikia hasa kuhusu kutatua mgogoro kati ya wananchi wa Momella wilayani Arumeru na hifadhi ya Arusha National Park.
Aha. Momella, mgogoro huo uliingizwa kwenye migogoro ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa anashughulikia, na kwa mujibu wa Baraza la Mawaziri lishapitisha, Mheshimiwa Rais alishapitisha, walikabidhiwa Wizara ya Ardhi kwenda kutafsiri upya mipaka ama kuimarisha mipaka iliyokuwepo.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo jukumu hilo wanalo Wizara ya Ardhi, ndio watafanya kazi hiyo kwa kalenda yao kupitia tume yao ya mipango ya matumizi bora ya ardhi. Mgogoro huo uko kwenye migogoro aliyosema anaishughulikia Mheshimiwa Rais, wasubiri majibu.